Alisema kwamba ligi yetu haina ubora.
Yes, of course.
Haina ubora.
Haina sio haina ubora, haina ushindani ule ambao yeye anafikiri kwamba unaweza ukapatikana kwenye zile ligi nyingine ambazo amezitaja.
Sawa. Wakati huo alikuwa Afrika Kusini ambapo alikuwa anapambana na Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, Mamelodi na wengine wengi ambao ni wakubwa. Nikaja kujiuliza kupitia yeye ambaye anatamani kutengeneza ligi yenye ubora ama kutengeneza timu yenye ubora, alitengeneza vipi TS Galaxy kwenda kupambana na zile timu?
Ya, nafikiri hakuwa kwenye mazingira ambayo aliprove kwa maana ya kuonesha kwamba angeweza pengine kupanda na kuingia between hawa wakubwa ambao umewataja hapo. Kwa sababu akiwa na TS Galaxy nafikiri mafanikio yake makubwa ilikuwa ni kufika nafasi ya 6 kwenye ligi kama nakumbuka vizuri kwenye PSL. Lakini unajaribu kuangalia pia pengine na kile ambacho yeye alikuwa anakipata kwenye klabu yake na jinsi ambavyo alikuwa supported na aina ya kikosi ambacho alikuwa nacho, inaweza ikawa rahisi kwa kiasi gani ya kushindana na hao wengine. Sasa ametoka ameenda Young Africans. Of course Yanga ni timu ambayo inakusupport kwa kiasi kikubwa, pengine quality za wachezaji ni kubwa zaidi kuliko timu zingine, hata kuliko pia TS Galaxy. Sasa huko ambako anatajwa kwenda CR Belouizdad, kwanza watamsupport kwa aina ya wachezaji ambao atakuwa nao, lakini pia ni timu ambayo kwa namna yote inawania ubingwa kwenye ligi yao, tofauti na ilivyokuwa TS Galaxy. Maana yake huko anakokwenda sasa hivi, ili yeye kuthibitisha kwamba ni bora kwa kiwango kikubwa, hiyo ndio sehemu ambayo ataenda kukutana na vitu vyote ambavyo anataka. Kama anataka intensity ataikuta, anataka kasi, anataka kila kitu atakikuta huko ambako anakwenda.
Atakikuta.
Sasa baada ya hapo yeye ndo anaweza sasa kujichuja na kuona kwamba kweli naweza nikaendana na hiyo kasi ama mimi natakiwa kubakia sehemu nyingine ambayo kasi ya ligi itakuwa sio hii ambayo anaenda kuitumikia kwenye CR Belouizdad.
Sawa, Hamisa, kocha bora kaenda ligi bora.
Kwanza kocha bora kwenda ligi bora ni kwamba kwangu nikimwangalia ubora wa kocha unapimwa kwa vipi?
Yaani kocha bora
Ubora wa kocha unapimwa kwa mafanikio. Na ukimwangalia Sead Ramovic inawezekana usimhukumu kwa mafanikio kwa sababu ni bado ni kocha mchanga sana kwenye football, tena sasa football ya Afrika. Ukimwangalia bado ni mwalimu mchanga, ila sasa issue kama ndo itakuwa ni kweli anaelekea CR Belouizdad, basi anakwenda kwenye kibarua kizito sana, kwa sababu kwanza ni moja ya timu kubwa za Algeria. Iko ni cha kwanza. Cha pili ni kwamba weekend hii watakuwa wana mchezo wao wa finali. Cha tatu ni kwamba CR Belouizdad imeshuka sana performance yake sasa hivi ukiwaangalia, rejea hata msimu jana paka wanaishia hatua ya makundi, wanafungwa na Young Africans magoli 4. Msimu huu pia vivyo hivyo wameishia hatua ya makundi. Juzi tu walikuwa na mchezo na CS Constantine wakafungwa magoli 2. Kwa hiyo ukiangalia kwenye timu yao kuna shida kubwa sana. Kwanza viwango vya wachezaji vimeshuka. Yaani ambacho atapaswa kwenda kukifanya ni anaenda vipi kwa boost sasa wale kina Raufu Benguit warudi kwanza kwenye form zao.
Okay.
Alafu sasa aanze kucompete na kwenye mashindano ambayo wanaweza kuyacompete. Kwa hiyo kwangu simhukumu kwenye level ya mafanikio, bado ni mchanga, lakini kwa mazingira ambayo yupo akiweza kuprove basi nitaamini ni mmoja wa walimu ambao wanaenda kwenye mwelekeo mzuri zaidi katika kazi yao.